Kwa majina naitwa Gabriel Goodluck, ni mkazi wa Dodoma. Bado tunatamba.
Na labda kwa msimu huu nafikiri wapi ambapo mafanikio yenu yalipo? Siri ya mafanikio.
Siri ya mafanikio ni kuwa na nidhamu, kuwa na discipline, kumsikiliza kocha wetu, na kweli kocha akatengeneza kikosi kizuri, kina discipline. Ndio maana unaona hata ikitokea sabu watu wanafanya mambo mazuri pia.
Kunataka kusema wapinzani wenu walikuwa hawana discipline msimu huu?
Walikuwa na discipline, maana wasingekuwa na discipline tungekuwa na magoli zaidi ya.
Na labda tuangalie katika kikosi cha leo baadhi ya wachezaji muhimu kama Mayele, Musonda hawakuanza kwenye kikosi, lakini tunaona baada ya mabadiliko wameweza kupata matokeo. Tafsiri yake ni kwamba bila Mayele hamwezi kupata matokeo.
Hapana. Hapana, siwezi kukubali kusema kwamba bila Mayele hatuwezi, kwa sababu Mayele yuko kwenye wakati mzuri na unaona kabisa alivyokuwa na perform, anavyowaendesha wapinzani wetu, mambo kama hayo, anafanya mambo mazuri.
Ukiangalia kule Ulaya, Manchester City inaelekea kuchukua kila kitu. Sawa? Huku Tanzania mmechukua ligi kuu, lakini mpo shirikisho, FA mpo hivi. Tunaweza tukasema wanachofanya Man City na nyinyi ndio mnakifanya kile kile?
Of course, of course. Of course.
Wanachofanya Man City mnakifanya kile kile?
Kile kile. Tuko kwenye form nzuri, tuna discipline, yani kwanza Simba wawe observer kwetu, watuangalie sisi kwamba watuone, yani watuige kwamba tunafanya kitu gani.
Hebu rudia hayo maneno kwamba Simba
wawe observer kwetu, wajifunze kwetu, wao waonaje kwetu, wajifunze zaidi, wao na discipline na usajili wao uwe mzuri ili waweze kutufikia level.
Furaha hii unaipeleka wapi sasa hivi?
Furaha yetu bado.
Ipo ndio kwenye kibanda hapa. Furaha hii unaenda kuipeleka wapi?
Furaha naipeleka nyumbani kwa mpinzani wangu, blaza yangu, lazima kidogo nikamvimbie, nikamtetemee kama Mayele.
Yeye ni Simba.
Yeye ni Simba dam dam.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa soka kwa ujumla, Young Africans unawaambiaje?
Tunawaambia tuwe tuiamini timu yetu inaenda kwenye wakati mzuri, na pia wachezaji wetu watajiandaa ili kukabiliana na wapinzani wetu huko nje ya Tanzania.
Neno moja tu kwa mnyama.
Mnyama si tunataka tuwaambie kwamba waendelee kutuangalia, wajifunze vitu vingi tunavyovifanya. Walikuwa wanasema kwamba sisi tujifunze kwao, wao wenyewe wameteleza kwa bahati mbaya, sio mbaya, ni uchezaji. Ingawa wanabidi wajifunze kwetu, wapate watulize kichwa, wafanye usajili mzuri, mambo kama hayo. Yanga ni sawasawa na Man City.
Mimi mshabiki wa timu ya Dar es Salaam Young Africa.
Young Africans. Kinachoendelea huko ndani kimekufurahisha kinamna gani?
Bana, mpira ulikuwa mzuri sana, finali ilikuwa ya bomba kabisa.
Safi kabisa.
Yanga wameonyesha mchezo mzuri na walikuwa wanastahili kushinda. Finali ilikuwa ni nzuri kwa kweli.
Eti, labda unafikiri mnaenda kwenye shirikisho mtachukua tena?
Kwenye shirikisho, huu ni mpira, mpira unadunda, lakini tuna imani kubwa kwa sababu timu yetu iko vizuri. Hamna shida.
Mashabiki wa Simba wanasema mnabahatisha haya matokeo yote.
Hakuna swala la kubahatisha, huu ni mpira, viwango vinaonekana.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba nachowaambia mimi, waangalie mpira, waendelee kusapoti tu kile wanachokifanya Yanga.
Hawana namna.
Hawana namna. Waendelee kusapoti kile wanachokifanya Yanga.
Mimi naitwa Bakari Idi,
Shabiki wa timu gani?
ni mshabiki wa Yanga.
Labda kiichi ambacho kinachotokea ndani na mpaka msimu huu mnafanya vizuri, siri ni nini ya mafanikio?
Yaani siri ya mafanikio ya Yanga kwa msimu huu ni namna tu walivyojipanga na wachezaji wazuri ambao alikuwa nao.
Mashabiki wa Simba wanasema hichi mpaka kinachoendelea sasa hivi ni mnabahatisha tu.
Hapana, hatubahatishi kwa sababu ingekuwa ni kubahatisha, angalia mechi za kimataifa tulizocheza. Tumecheza mechi zaidi ya 8, 9 hatujafungwa.
Lakini leo tunaona Mayele akuwepo uwanjani, baada ya kuingia yeye matokeo yamebadilika kabisa. Tafsiri yake ni nini kwenye kikosi cha Yanga?
Maana tafsiri yake ni kwamba hata hawa walioanza ni wazuri, ndio maana hawakuruhusu goli lolote kufungwa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hawa ambao walikuwa wameanza na wenyewe mechi iliyopita hawakucheza sana, abadilishe ili tuweze kupata magoli.
Labda mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Na mimi tu mashabiki wa Simba na wao wajipange, waige huu mfumo Yanga ambao alikuwa nao, na wao waweze kusajili wachezaji wazuri, si kwenda kwa kota wachezaji.
Mchezaji wako bora kabisa leo kwenye kikosi ni nani?
Kwa leo, mchezaji wangu bora kwa leo ni Nkane aliyoingia sabu.
Mimi naitwa Ibra Omari, ni shabiki wa timu ya Yanga.
Young Africans sasa hivi mnatabasamu tu. Siri ya mafanikio ni nini?
Si wewe mwenyewe unadhani unaangalia kikosi namna kilivyo. Tuna wachezaji wazuri ambao wana quality. Kwa mfano kama leo kocha Nabi kafanya sabu ambazo zimeenda kuzaa goli.
Lakini mchezo umeanza, tunaona Mayele mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri akuwepo kwenye kikosi, lakini hamjapata matokeo. Baada ya kuingia yeye mmeweza kupata matokeo. Tafsiri yake mnamtegemea Mayele?
Sio kusema kwamba tunamtegemea Mayele, hapana. Maanake wewe mwenyewe umeangalia mpira namna ulivyokuwa. Ina maana pale mwalimu ameangalia ni nini ambacho natakiwa kifanyike ili kuweza kupatikana matokeo.
Labda mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Mashabiki wa Simba nao wajipange mwakani na wao vizuri kama sisi.